Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Instagram. Na ukitazama sasa kwenye runinga yako unamuona tayari Haji Rashidi Pandu, huyu mgombea akisaini pale kitabu cha wageni akiashiria kwamba amefika, na baadaye atapata nafasi ya kusaini kitabu cha wagombea ambao wamefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi ili waweze kwenda kutangaza nia.
Kitabu kile cha wageni kwanza anachosajili wale watu wote ambao wanakuja kutia nia ama kuchukua zile fomu. Dereva lazima kwanza saini katika hilo, baadaye taratibu nyingine zinaendelea. Miongoni mwa taratibu ambazo zinafanyika hapa ni kwanza kukagua kadi ya mwanachama. Unajua mtu anaweza kuwa mwanachama lakini akawa na kadi lakini ikawa hailipiwi ile fomu.
Na kama unavyomuona yule ni Galos Nyibo ambaye ni katibu wa organization kwa upande wa
Kwa hiyo kwanza hicho ndio cha kwanza kinachoangaliwa, kuangalia namba ya kadi, uhai wa mwanachama. Je, mwanachama yuko hai ama amekufa? Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, kishathibitishwa hilo, ataanza kueleka vielelezo vyake ikiwemo namba ya simu. Baada ya hapo tena atapeleka fedha zile, hundi ya milioni 1 atapeleka, na baadaye ataanza kukabidhiwa fomu. Kwa hiyo kitendo kinachoendelea hivi sasa ni uandikaji wa kumbukumbu zake ama maelezo yake binafsi katika kitabu cha wageni ambacho kipo hapa, na baada ya hapo tunafuata kitendo chingine. Sasa hapa kuna fomu hii ya watiania, ndio anasaini ama anaandika jina lake na kumbukumbu zake, pengine muda aliowasili hapa mpaka anaingia katika chumba, anaandika, anaweka na alama zake za namba zake za simu. Baada ya hapo taratibu nyingine zinafuata, kama mfano kama ambavyo mtazamaji wa Channel 10 unashuhudia, na taratibu nyingine hapa zikiwa zinaonyeshwa. Na sasa kitendo kinachofuata anatoa, inaonekana hii ni kadi ya Chama cha Mapinduzi, na ametoa kadi mbili. Inaonekana hapa kuna kadi ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini kuna kadi ya Chama cha Mapinduzi. Hichi ndio kile kitu ambacho nilikwambia mapema, lazima kwanza tunathibitishwa, je, huyu ni mwanachama. Haya ndicho kitendo ambacho kimefanyika. Ametoa risiti zile za kuonyesha kama yeye ni mwanachama, na hapo ndio kinachoonyeshwa hapo. Sasa kinachofanyika, kitendo kinachofanyika, anaandika namba za kadi yake ama kadi ya wanachama CCM, anaiandika katika kitabu hichi cha kumbukumbu ambacho baadaye hichi kitatumika katika kuangalia wagombea wote walioomba ni kupewa ridhaa ya kugombea urais wa Chama cha Mapinduzi kati mwanzo mchakato ulivyoanza. Kwa mfano kama hivi sasa uchukuaji wa fomu hizi kuonyesha nia, hicho ndio kilichofanyika, na tayari swala lile la kusajili ile kadi yake katika kitabu maalum ambacho kipo hapa limeshafanyika, na sasa kinachosubiriwa ni taratibu nyingine zifanyike, ikiwemo namuona mhasibu na sasa anakwenda kuthibitisha katika karatasi ama kile kitabu, anaenda kuangalia kile ambacho kilifanyika, je, kilikuwa kiko sahihi? Na sasa namuona ana saini mhasibu sasa anapitia kile kitabu chingine ambacho mtiania alijaza zile taarifa zake, kitendo ambacho mhasibu sasa naye anarejea zile kuziandika zile taarifa za mtiania katika kitabu chake ambacho kitabaki kumbukumbu. Na baada ya hapo sasa kitendo kitakachofanyika ni kupokea pesa. Na mtazamaji wa Channel 10, msikilizaji wa Magic FM, kitendo kinachofanyika hivi sasa, mtiania Haji Rashid Pandu ameshatoa zile fedha taslim kitita cha shilingi milioni 1 kinaonekana kama hivi, ndio tayari ameshakabidhi kwa Gallus Nyimbo. Na sasa Gallus Nyimbo, katibu kamati maalum ya NEC Zanzibar, amechukua risiti na kumkabidhi mgombea ama mtiania huyu anaomba ridhaa Chama cha Mapinduzi kuweza kuteuliwa kuwa mgombea, kitendo ambacho baadaye ikiwa atapata ridhaa basi atakuwa na sasa na jukumu la kutangaza sera na mielekeo yake iwapo atapata ridhaa ya wanachama Chama cha Mapinduzi kugombea ama kupeperusha bendera CCM katika uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2020 kuelekea 2025. Kitendo kinachofanyika sasa, katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar Kassim Gallus Nyimbo anamkabidhi fomu. Labda msikilizaji na msikilizaji wa Magic FM na mtazamaji wa Channel 10, basi ni kuache tu uweze kusikia yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa wakati huu wa makabidhiano hapa, uweze kusikia na kujionea mwenyewe kinachoendelea hapa.
Pemba, mkoa mmoja Zanzibar.
Zanzibar. Asante sana.
Kwa hiyo mikoa mitatu. Wakizidi si vibaya, wasipungue 250.
Asante sana.
Hii ni utaratibu mzima wa kumpata mgombea.
Sasa.
Tutasoma tujue mgombea anapatikana vipi.
Asante sana.
Hii hapa ni kanuni ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo na pia uwe nayo kama nondo mojawapo.
Asante sana.
Hii
Naam.
ratiba ya vikao vyote vitavyo kujadili na kupitisha.
Fanyika. Sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo asante sana.
Naona kama kimoja sikioni ilani.
Nashukuru sana. Nini? Hapana, ni hivyo tunatoa. Hiyo hatujasema tunatoa na hatujawahi kutoa. Wewe mtu wa 12.
Okay. Asante sana.
Nondo zako zote ziko hapa.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante.
Mimi nakutakia kila la heri.
Asante. Bwana Faruk. You are too slow.
Mtazamaji wa Channel 10 na wasikilizaji wa Magic FM, kitendo kilichokuwa kifanyika hivi sasa, mtia nia alikuwa anaonyesha tu ule mkoba ambao tayari ameshachukua ambao umeandikwa mgombea urais wa CCM 2020. Na kitendo kinachofuata hivi sasa, basi tulikuwa tukitoka katika chumba hichi maalum, ni sasa ni tukio linalofuata ni kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo kuna sehemu maalum imewekwa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Sasa na mimi mtazamaji na msikilizaji wa Channel 10 ndio nashuka ngazi moja baada ya moja hivi. Ni jumba hili ilikuwa karibia ghorofa 5 mpaka 6 ndimo ambapo sehemu zinamchukuliwa fomu hizi za urais. Na sasa hichi kitendo kinafanyika ghorofa ya pili. Kwa baada ya kumaliza tu zoezi hili la kuchukua fomu na nini na nini, kwa hiyo lazima sasa kinatujiri na sisi ama kinatulazimu kushuka chini. Sasa katika kushuka chini ni mazoezi makubwa, tunaweza kusema haya tunayofanya ni zaidi ya ngazi 200. Piga hesabu msikilizaji na mtazamaji
Naam, so Dr. Juma Kasim kutoka visiwani Zanzibar huko, na moja kwa moja nikukumbushe tu mtazamaji, basi haya ni matangazo ya moja kwa moja ya namna ambavyo tunafuatilia zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea urais kwa upande wa Zanzibar, ambapo tunaona wagombea mbalimbali sasa wanajitokeza kwa ajili ya kwenda kuomba ridhaa katika Chama cha Mapinduzi ili kwenda kuipeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Labda kwa haraka haraka tu mtazamaji nikukumbushe kuwa asubuhi ya leo mapema tu Profesa Makame Mbarawa, huyu ni waziri wa maji Tanzania, alipata nafasi ya kubisha hodi katika ofisi hizo hizo za chama katika upande wa Zanzibar, Chama cha Mapinduzi, na kwenda kuomba ridhaa au kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ili aweze kwenda kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi. Na huyu Profesa Makame Mbarawa ni waziri wa maji ambaye alipata nafasi ya kufungua tu kwa siku ya leo uchukuaji wa fomu za urais, na ni msomi katika uhandisi wa baharini.
wa jumba la afisi kuu ya CCM Zanzibar.
Amesoma nchini Urusi pamoja na Afrika Kusini na ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanajulikana zaidi. Lakini baada ya Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji, kuchukua tu fomu, mara tukamuona mwanamke jasiri ambaye amejitokeza na yeye akiwa analenga pia kuhamasisha wanawake wengine kuhakikisha kwamba tunatumia ile dhana ya 50 kwa 50 kati ya wanaume na wanawake, na anaitwa Mwantumu Musa Sultani, naye akapata nafasi ya kujitokeza ili aweze kwenda kuomba ridhaa katika Chama cha Mapinduzi ili apate nafasi ya kwenda kuipeperusha bendera. Na hivi sasa ambaye tayari tunamuona anaenda kuzungumza na waandishi wa habari ni Haji Rashidi Pandu ambaye ameshafika katika ofisi hizo na kukabidhiwa fomu ya kugombea urais na katibu wa organization Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar, Galos Nyibo.
Mbele yako ni wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya serikali, vya chama na vya kijamii, vyote viko hapa, na hongera sana kwa uamuzi wako wa kuja kuchukua fomu na kutia nia kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Mtazamaji, tufuatilie kile ambacho kinaendelea huko visiwani Zanzibar.
Kwa hiyo waliopo mbele yako kama nilivyokujuza hapo awali ni vyombo vya habari mbalimbali na jamii. Vyombo vingi hapa viko live, kwa hiyo wananchi huko Wazanzibari wa Tanzania wanakuona.
na inawezekana mpaka nje ya bara hili la Afrika unaonekana sasa hivi. Kwa hiyo wanataka kukujua mwalimu wetu Bwana Haji Rashid Pandu, wanataka kukufahamu Bwana Rashid, umetokea wapi, walau tuelezee kwa ufupi nia yako, azma yako, kwa nini, mambo mengi. Kwa hiyo tunaomba basi utupe historia yako kwa ufupi, na baadaye kwa ridhaa yako mwenyewe tuwaruhusu basi waandishi wa habari kama watatu waweze kukuhoji kidogo, ikiwa utaridhia. Kwa hiyo tunakuomba karibu sana, asante.
Asante, asante sana. Mimi naitwa Haji Rashid Pandu, nimezaliwa Unguja, wilaya ya Kati, katika kijiji cha Bambi kilichomo ndani ya jimbo la Uzini, jimbo ambalo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale wanaoifahamu Uzini hawaulizi sana ngome hiyo ikoje, lakini ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Nimezaliwa mwaka 1953 na kwa hivyo sasa nina miaka 67. Nimekuwa mwalimu kwa muda wa miaka 25 mpaka 30 hivi katika skuli mbalimbali za Zanzibar, na baadaye nikabadilisha kazi nikaingia katika mambo ya library, maktaba kuu ya Zanzibar. Hivi sasa ingawa ndugu yangu amesema by profession ni mwalimu, lakini sasa nimechange occupation kutoka ualimu na sasa ni mkulima mahiri. Kutokana na hayo naweza nikasema kwamba kwa part 1 nimemaliza, lakini na part 2 nimejaza nafasi hii kama ni mkulima kwa sababu zifuatazo. Utagundua kwamba Zanzibar tumeshapita katika awamu 6 tangu kiundo Chama cha Mapinduzi, lakini utagundua mkulima bado hajagusiwa hata kidogo kupendekezwa katika nafasi hiyo. Ndani ya katiba yetu mkulima katajwa mara kadhaa. Ndani ya bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaona moja kwa moja mna jembe na nyundo, lakini matokeo yake mkulima bado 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 kabisa kabisa. Hilo la kwanza au la pili. La tatu nalopenda kulizungumza ni kwamba nataka kufanya mabadiliko katika nchi yetu hii, hasa mabadiliko ya kilimo, yaani katika kile kitu ninachokiita mapinduzi ya kilimo, agrarian revolution, kwa maana ya kwamba uzalishaji uwe mkubwa, na uzalishaji huo utakuwa mkubwa kutokana na kwamba jembe la mkono sasa limepitwa na wakati, hatuhitaji tena. Sasa tunataka mechanization. Sasa hiyo itasaidia sana katika kuzalisha kilicho kingi zaidi. Matokeo yake tutanufaika katika hali mbalimbali. Tutanufaika kwa kupata chakula cha kutosha, tutanufaika kwa kuuza mazao nchi za nje, tutanufaika kwa viwanda vyetu kwamba kupata regular supply ya raw material na viweze kufanya kazi non-stop throughout the year. Hiyo la kwanza ndiyo nia yangu. Nia yangu ya pili au vision yangu ya pili ni kwamba nataka kuleta mapinduzi ya uchumi katika vijiji vyetu ambavyo vimezorota sana katika uzalishaji wa mali. Na kusudia kusema ya kwamba rasilimali zipo, nyenzo zipo, opportunities zipo, lakini bado havijafanya kazi ipasavyo kwa sababu nadhani havijashughulikiwa. Sasa this is the right time kuzishughulikia. Kama nitapewa uteuzi na nikashinda katika uchaguzi au inshallah, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni lazima tushinde, kwa hivyo uwezekano huo ni mkubwa na nitafanya hivyo kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Asanteni sana. Asante.
Mheshimiwa, wanahabari kwa ridhaa yako wanaweza kukuhoji ama tunasema asante?
Naweza nikasema asante kwa leo. Asante sana.
Asante sana, karibu sana, tunakutakia heri katika safari yako
Asante sana. Nadhani hayo imetosha. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, huyu ni mtiania wa 12, anafikisha idadi ya watiania 12 wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao tayari wameshachukua fomu, na kitendo kilichobakia sasa ni kutafuta wadhamini huko mikoani katika mikoa mitatu ya Unguja na Pemba, na baadaye basi wakisharejesha fomu watasubiri maamuzi ya Chama cha Mapinduzi.
na Allah
Wakati chama kama kitawapa ridhaa ya kuwa wagombea wa uhalali wa uchaguzi, basi wataweza kupeperusha bendera hiyo katika uchaguzi mkuu huu mkuu wa 2020. Ni Haji Ramadhani Pandu alijinasibu katika masuala ya ukulima. Amezungumza tangu Chama cha Mapinduzi kilipoanzishwa ama kwa mujibu wa awamu 7 Za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya uongozi waliopita, maana tukizungumzia ni wale marais 7 waliokwisha kaa katika madaraka haya, walisahau sekta ya kilimo. Kwa kuwa yeye ni mkulima, basi amekuja kuwainua wakulima, lakini pia akazungumza akasema Zanzibar bado ziko fursa nyingi za kukuza uchumi. Kwa hiyo atakachokuja kufanya ni kuleta mapinduzi ya uchumi kwa wana wa Zanzibari. Manake alisema bendera ya CCM ya Chama cha Mapinduzi ina jembe na nyundo, lakini bado wakulima wamesahaulika. Dhamira na nia yake ya kugombea ama ya kutaka kuteuliwa kwa mgombea wa rais wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha nayo sekta ya kilimo inaimarika akiwa yeye kama rais. Kutoka hapa Kisiwandui mjini Zanzibar, mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, basi nirejeshe matangazo haya kule jijini Dar es Salaam kwa mwenzangu Mwaka Potela ili aweze kuendelea na sisi. Bado tunaendelea kupiga kambi hapa mpaka kitakapoeleweka. Nikusihi tu endelea kutusikiliza, lakini pia endelea kututizama kutoka makao makuu ya CCM Zanzibar hapa Kisiwandui. Narejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.